Hii ni K-News habari.
Waziri mkuu anapoteuliwa lazima athibitishwe na Watanzania kupitia bunge. Kwa hiyo huwezi kwenda kutafuta mtu mwingine kwa kumpitishia uani na kwenda kumkasimisha, kwa sababu katiba inatamka bayana, very clear, wajibu wa usimamizi wa utendaji wa shughuli za kila siku za bunge ni wajibu wa waziri mkuu. Humo kwenye hii katiba ukisoma ibara ya 52(1) ya katiba. Kwa hiyo hakuna mahala popote kwa yale majukumu tulioambiwa eti ndio ya naibu waziri mkuu yanaweza kuja kufit katika ofisi ya waziri mkuu. Ni kweli rais ana right ya kuconstitute na kuabolish office at any time anapotaka, lakini haki hii au wajibu huu au extend katika ofisi ambazo zimeanzishwa kikatiba. Ofisi ya waziri mkuu, ofisi ya DPP, ofisi ya mwanasheria mkuu, ofisi ya bunge, ofisi ya CAG, Comptroller and Auditor General, ni moja ya ofisi ambazo ni ofisi za umma, lakini kwa mazingira na namna zilivyotengenezwa au zilivyoundwa zimewekewa masharti maalum ya uteuzi, utendaji na uwajibikaji. Na Watanzania waelewe, taifa hili sio ufalme wa mtu, is not a monarch. Rais anaapa kuilinda na kuitunza katiba. Kwa hiyo uteuzi wa naibu waziri mkuu ni uvunjaji wa dhahiri wa katiba uliofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tungekuwa na bunge worth a name, tungekuwa na bunge worth a name, nilitarajia leo kitu cha kwanza wangetable motion ili kumsummon rais. Tutatafakari sisi kama wadau wa sheria, wadau wa katiba, wadau wa utawala bora, tutatafakari kama kuna haja ya kuendelea kuvumilia uvunjaji huu wa katiba au tuchukue hatua tena kutafuta tafsiri za kimahakama, kwa sababu hii ni nchi inayoendeshwa kwa katiba. Hii ni nchi ambayo haiendeshwi kwa mawazo au utashi wa mtu binafsi. Kwa hiyo tunapoingiza watu katika nafasi za utendaji wa juu kwenye nafasi za kimamlaka au kisera, lazima ziwe nafasi ambazo zipo kikatiba, tumeziridhia wote na ni kwa mujibu wa sheria. Naibu waziri mkuu ni uvunjaji wa dhahiri wa katiba, wala hata kwa kusoma hiyo kifungu cha 36 hakuna namna yoyote unaweza ukainfaa nguvu yoyote aliyopewa rais ya kuweza kutengua ofisi iliyoanzishwa kikatiba. Ni kuconstitute na kuabolish office. Yaani kwa mfano, hii power inaweza ikatafsiriwa katika uwezo wa kuanzisha au kubuni wizara mpya. Inaweza ikatafsiriwa katika uwezo wa uwajibishaji katika hali ya kuteua na kutengua uteuzi, lakini sio kubuni nafasi na kunyang'anya mamlaka mtu aliyopewa kikatiba na kumpachikia mtu mwingine aliyemteua kinyume cha katiba. Kwa hiyo ni jambo la kukemewa kwamba rais umevunja katiba, ni makosa. Wewe ndio msimamizi mkuu uliyeapa kuilinda katiba. Kwa hiyo mimi kwa upande huu mmoja katika jambo hili nadhani ni moja ya jambo baya lililojitokeza na ni jambo la aibu ambalo kwa kweli halipaswi kushangiliwa. Huwezi ukafunga tairi ya baskeli kwenye gari ukadhania litaongeza mwendo. Huwezi ukafunga spare ya baskeli kwenye gari. Hakuna namna yoyote zaidi ya kuleta hisia mbaya, vurugu katika usimamizi na utendaji wa ofisi za umma, kukosa uwajibikaji na uweledi katika utendaji wa ofisi za umma. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo tunaweza tukafikiri kwamba kutaboreshwa utendaji, kwa sababu katika mambo yote yanayotokea, mimi sidhani kama mtu yote ananiambia eti kwamba kuna mzigo mzito sana pale kwenye. Kama wangetaka turudi kwenye katiba, tuandike katiba, wananchi waseme wanataka nini. Lakini kusema kwamba eti unamweka naibu ili kuboresha utendaji, itakuwa ni jitihada za kupiga upepo rangi.
Hii ni K News habari.